Online TV.
Hapa au wako nje? Ah, okay. Wale kamishina yuko nje naye? Watu wa ardhi. Watu wa ardhi nimeshasema na bahati nzuri na waziri wa ardhi anahangaika. Sasa kwenye huu mkoa na miezi mitatu tu. Yaani miezi mitatu kabla sijachomoka kuna mtu atachomoka. Yaani huu mkoa una miezi mitatu, kamishina na timu yako kuhakikisha kwamba hakuna mgogoro wa ardhi. Utafanyaje? Utajua mwenyewe. Utafanya usiku na mchana, sio jukumu langu. Lakini miezi mitatu, leo tarehe 8 nimeripoti, maana yake tunaanza kuhesabu leo. Hakuna kitu kinacho, mimi sijui mtafanyaje, kwa sababu hatuwezi kuentertain idara inayozalisha maumivu kwa wananchi, idara iliyojaa rushwa. Yaani katika eneo linaloruka rushwa kwenye hii nchi mimi nimetembea ni ardhi. Sasa kama mpo hapa Arusha, nataka Arusha uwe ni mji, we angalia, ndio utajua kwamba watu hawana kipaumbele cha mipango. Tuna afisa mipango miji. Wakati barabara ya bypass inajengwa, kakaangu na mbunge wangu wa Monduli, hivyo nataka kuniambia watu wa ardhi hawakujua kama bypass inajengwa? Kwa nini tumezalisha squatter nyingine? Ndio uone watu ambavyo, kwa sababu hakuna hela, hakuna rushwa pale, hawakimbilii. Yaani we don't, hatuna plan kweli. Alafu tuna mtu ishi anatafuta pia accessibility, kwamba hivi ninaweza kufika. Imejengwa barabara ya bypass, watu wa mipango miji wamelala. Matokeo yake mwananchi, kila mtu kajipimia eneo lake. Sasa hapo kuna afisa mipango miji na yupo na anafurahia. Nadhani kama bado yupo lasi, huyo mtafutie utaratibu mwingine. Yaani huyo namna hiyo hawezi kukaa. Kama huwezi kufikiri tu kwamba kuna kitu fulani kinafuata, unabakije kwenye hilo eneo? Kweli Arusha hii mji wa kitalii tunajenga squatter, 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 squatter. Huyo mtu kweli unahitaji kubaki naye?
KM Online TV.